Lakini inasafirishwa kwa gharama. Mimi si mna enjoy mahubiri yangu hapa? Mna enjoy? Sikutumia ungo kuja hapa. Nimekodisha gari limenileta mpaka hapa nikamlipa, natakiwa nimuite tena nichukue niende. Sasa siwezi kumwambia dereva haleluya, nilikuwa nahubiri hapo, haleluya, nipeleke hotelini. Siwezi kumwambia yule bwana hoteli, oh haleluya, mimi ni mtumishi wa Bwana, nipe chumba, haleluya, chumba cha mchungaji nikalale bure. Kwa hiyo injili nayo deliver hapa ni free, ila huyu aliyebeba ujumbe ana gharama. Sijui kama mnaielewa hiyo. Kwa hiyo ili tupate huo uwanja hatuwezi kuuzunguka, tunauzunguka mara 7 uwe wa kwetu. Zunguka hata mara 8, hela zinatakiwa. Ndio maana ukiwa mwana charismatic, ukiwa mwana Catholic, ukiwa mwana Roman Catholic, ukiwa mwana wa Injili, ujue una wajibu kuisupport hiyo Injili. Amen. Ndio maana nilikuwa nasema juzi hapo profesa, nilikuwa naongea na watu, nasema wakati mwingine tunawalaumu mapadri, tunawalaumu wachungaji na maaskofu. Kuna watu wanafanya dhambi, hawawafukuzi, hawa. Kwa bahati mbaya sana kwamba hao wenye dhambi ndio watoaji sana kuliko hawa akina shakara shakara kanisani. Hawa wanaonena kwa lugha tu haleluya na kanyaga shetani. Mkisema michango anaangalia chini. Sasa hiyo lugha yako ndio tutaenda kununulia matofali. Hiyo lugha yako ndio tutalipia uwanja. Kweli unamkanyaga shetani. Kweli una misamiati migumu. El Shaddai, Mungu wa Elia, ulipasua bahari ya Shamu. Ameshindwaje kupasua pochi yako? Anapasua tu bahari ya Shamu, pochi yako haipasuki. Hatuoni kitu hapa kanisani. Mwisho padri anajiuliza swali. Anajiuliza swali la kisomi. Nitimue hawa ambao maisha yao sio mazuri kiroho, waende na hela zao, nibaki na akina katika jina la Yesu na kanyaga nguvu za giza. Halafu hakuna sadaka, hakuna nini. Kwa uamuzi unakuwa mgumu. Mwisho anasema Bwana alisema vikue vyote pamoja, atachambua huko huko. Kwa sababu unatimuaje NBC? Unatimuaje CRDB iliyo kanisani? Unatimuaje Benki Maendeleo? Exim Benki ambayo Mungu ameileta hapo isapoti kanisa. Kwa ndio maana wakati mwingine anataka kukemea ulevi, lakini anakuta lilevi ndio limetoa mifuko 200. Kwa mwisho anasema watu wa tuwe kama Paulo, tuwe kama Paulo alianzisha kazi Korinto na nini, watu wa Mungu tumetumikia Bwana. Moyoni anasema lakini yule mlevi, lakini ndiye anayeshika. Sasa ili tupate nguvu ya kuhubiri kweli, sisi wachungaji tusaidieni. Nyie mnaomjua Mungu mjue na kumtolea. Ili kanisa liwe na fedha, tuwe na kiburi cha kukemea dhambi. Tuwe na ujasiri wa kuikemea dhambi, kwa sababu wana wa Mungu walioko mle ndani wanamwabudu Bwana na kumtolea. Leo tuna changizo. Kuna kadi hapa zitauzwa kwa ajili ya maandalizi hayo. Waangalie wala akina katika jina la Yesu, katika uone kama wanachangamkia kadi. Unakuta naangalia makenchi, haleluya. Bwana kamata watu wako wanunue, kamata watu wako. Watu wake akina nani? Wewe kwa nini unajiondoa? Nafuu amekuja mama Tibaijuka. Mama hakuja kumaliza matatizo yetu. Amekuja kutusapoti. Amekuja kulia pamoja na sisi. Sio sasa yeye ndo aliye msiba kama vile yeye kafiwa. Alafu wewe unasema nipe soda ninywe. Alafu aliyekuja kukuona ndo analia na garagara. Wewe mwenye msiba ndo unakunywa unasema asante kwa kuja kutuona. Sasa kama wewe mwenye msiba unakunywa soda, mimi sio ndo nitachoma kiti moto kabisa. Tukiwaachia hawa, kuna wakati mwisho watafika na wao watachoka. Kwa sababu hawa hawatengenezi hela. Hawa sio kwamba wao wana hela zimekosa kazi. Hapana, wana majukumu mengi. Ukiona mpaka amekuja kuwasapoti, yani amejikamua kweli. Mpaka na kamoyo kake kamehamia humo. Hapa ndo mmetulia.